Movie linaanza tunamkuta jamaa anaitwa Tande, alikuwa anaenda zake kuchota maji hivi. So akiwa yuko njiani akapata na wamba fulani hivi, wakawa wanamdiscuss hivi, yule jamaa ni mshenzi, yani anafanya kila kitu sababu ya demu ati shenzi kabisa. So akiwa anarudi pia akapata na madem fulani wawili, bado wakaongelea hiyo issue, ndio yule yule anatumikia tu demu ni mjinga. Tande alipofika akapata na mwana dada fulani anaitwa Ajoke. Mwanadada ndio alikuwa anatoka kuamka, akasikia raha, shangaa, ameamka lakini amfanyia kila kazi, amechotoa maji. So bwana alikuwa na raha kinyama yani. So akiwa bado yongea, mama yake Ajoke akatoka. Mama yake Ajoke kumuona Tande pale hakufurahi kabisa, akafoka akamwambia Ajoke, nenda ukapike sasa hivi wewe. Anasonya. Movie tena la tutupa tunamkuta Tande anajiandaa ende zake kazini. Huku kazini tunampata principal akiwa anaongelea kuhusu meeting fulani ambayo itatendeka. Mara ndo Tande anafika. Tande, kila wakati nakuongelesha tu kuhusu huku kuchelewa kwako, sasa itakuwa mara ya mwisho. So hapa tunampata Tande akiwa na best yake Ayo, bado akiwa anaongelea ile issue tu ya yule demu. Mchana wake hapa tunamkuta Tande pia ndo ametoka amemfuata yule demu ambaye anaitwa Ajoke. Kufika wafanya kazi kwa nini? Hemkaa hapo. Jamaa kaanza anamsaidia. Walipomaliza wakiwa wanaenda nyumbani, furaha tele, mara wabebane nini. Mara mchana huo huo jamaa akawa bado anamsaidia kupika, ni furaha. So wakati wanarudi ndo Tande akaamua tu kuconfess pale kuwa anampenda. Da! Manzi kusikia vile akamwambia mimi kwa sasa siko tayari, tafadhali nipe kama miezi 6 yani nifikirie. Jamaa ushasikia kweli demu unamkatia na kwamba miezi 6? Sawa. Okay, sasa jamaa akaja peleka hizi habari kwa rafiki yake hayo. Akamwambia huu ni ujinga, yule demu hakupendi. Sasa ni mgeni anakupenda afa anakuambia ati ili accept proposal yako mpaka miezi 6. Hakuna upendo kama huo bana. Lakini Tande bado tu aliona poa. Kweli ukipenda mazee unakuwa chizi kweli yani. Ukisikia mapenzi upofu ndio hiyo. Aya, siku iliyofuata tunamkuta Ajoke na Tande wakiwa wameenda sokoni. Ile Ajoke anageuka anagongana na jamaa fulani. Jamaa ameng'ara kweli, jamaa ni tajiri anaitwa Chris. Ah, pole mrembo, yani sikutarajia kukugonga. Mara Ajoke kumcheki, Ajoke si akazama penzini. Mara Tande kuona akawatoa, vipi hawa? Lakini Ajoke alizama penzini. Mara tunatupa huku Tande akiwa anaongea na mamake Ajoke, mara maneno fulani fulani hapa. Lakini Ajoke huku ndo amezama penzini, anafikiria yule mwamba. Mara anagongwa. Huko unafikiria nini? Tande anataka kuondoka hapa. Hebu msindikize mwenzako. Aya, huku tunatupa tunampata principal, anamuita Ayo, anamwambia kumetokea transfer, unafaa uhame chuo. Ayo hakufurahia lakini hakuwa na jinsi tu, ilibidi akubali. Mara hapa tunampata Ajoke akiwa anamsonga rafiki yake, mara ndugu yake rafiki yake ndo anakuja. Kumcheki, kumbe mwamba ni Chris bana. Na ni kaka yako yule. Ni kaka. Ajoke si ana furaha pale. Wakasalimiana pale. Alafu Ajoke akampa namba akasema, mimi nitakutafuta baadaye. Sema usiku si Ajoke hakulala. Anasubiri sasa apige huyu jamani. Lakini jamaa kupiga, inafika mchana jamaa hajapiga yani. Ajoke anaitwa na mamake ndani lakini hasikii yani, anapuuzia tu. Ni anasumbua tu huyo. Anakaa lakini mara anarudi kufika ndani anapata mama yani amezirai da. Hakuwa na jinsi yani, anapiga kelele, saidieni. Mara tunatupuku kwa Tande na Ayo. Sasa ulikuwa ni zamu ya Tande kwenda kufundisha, mara anapigwa simu na Ajoke, tafadhali nisaidie mama amezimia hata sielewi kuna nini shida nini. Tande akamwambia wewe mwanangu utasimama kipindi changu na sasa anaenda wapi? Mbona ni mjinga kweli yani. Wanamchukua na muaisha hospitali, kumfikisha hospitali. Wanaambia basi huyu amekuwa na blood pressure, so inabidi afanye uangalizi wa haraka. Sasa Ajoke ikabidi aende zake akaandae chakula. Mara kufika huku anakutana na Chris tena. Pole jana dua sikukupigia. Ah, wewe ni muongo, usijali tu. Lakini mamangu mpata ugonjwa fulani, so ndio alikuwa anaenda kumchukulia chakula. Ah, usijali, mimi nitakusaidia. Akapewa lift pale da. Haya, ile jioni anarudi anapata Tande hata amelala yani. Ndio nimeleta chakula yani. Sawa. Jamaa anamlisha mamake Ajoke, lakini Ajoke mwenyewe amelala huko yani, sema tu anafikiria Chris yani, haelewi. Da, yani mapenzi yani. Da, yani mwenye anampenda yani ndo hamtaki yani da. Sasa niulize swali, so unge kwa Ajoke ungemkubali Tande ama ungezama kwa penzi la tajiri Chris? Hebu nijibu hapo kwa comment. Siku iliyofuata Mama Ajoke ndo kama ameachiliwa kutoka hospitali. Hakufika akamshukuru sana, mbea sofa kapumzike tu, asante kwa yote. Haya, tunatupa huku kwa Ayo na Tande. Tande akamwelezea venye kulikuwa, lakini Ayo hapendezwi. Sasa kaka, wewe ni watakaje? Demu vinakufanyia vile lakini bado uko naye tu, mimi sikuelewi wajua. Ah, sawa, sema tu umeamua. Siku iliyofuata sasa Chris akawa amekuja tembelea mamake Ajoke. Akamsalimia lakini wapi? Akawa ameleta zawadi lakini akasema sitaki hizo zawadi zenu. Lakini Ajoke akalazimisha akachukua tu. Sasa ile wanatoka wanaongea. Ah, huku penzi limenoga kama Mario na Paula. Da, ile wamehagi vile. Kumbe Tande naye kando amefika kuleta machungwa. Hakuamini kabisa chenye amekiona. Da, kumbe vilikuwa na mbona hayo ni kweli bana. Akamfuata kumuelezea kuwa anampenda, lakini alikana ni mimi nilikuwa nakuchukulia tu kama kakangu na sasa niko kwenye penzi na Chris, sitaki uniharibie tafadhali, please please, kaa mbali na mimi, niache na maisha yangu please, na sitaki tena kukuona kwetu, yani please, baki mwenyewe nami nibaki mwenyewe. Jamaa alilia, lakini wapi, akakataa kumuelewa yani. Da, usiku yani Tande alilia kinoma, najua afanye nini. Da, alifikiria yani ajua afanye nini. Sasa siku iliyofuata akaenda akamuelezea, ah, mimi si nilikwambia tena kaka, tatizo lako hutaki kunielewa, hasa umeona vile namkufanyia. Sasa mimi si yani, lakini usiwaze, yani mambo yatakuwa fresh tu, wewe usiwaze. Haya, huku tunamkuta Ajoke kwa chati huko na Chris, ya penzi limenoga. Mamake akamuuliza, mbona Tande haji tena? Kwani kuna nini, mlikosana ama? Ah, Tande yuko, mimi ndio nilimwambia asije. Asije kwa nini sasa? Wewe hebu nieleze vizuri. Ah, ndio ikabidi amueleze kweli. Mimi nilimwambia tu asije tena, mimi na mpenzi wangu Chris na sitaki aniharibie. Da! Mama ni hakuamini vile aliambiwa. Unasema nini wewe? Da! Hakuwa na jinsi. Sema tu akamwambia wewe hukufanya vizuri. Mara hiyo ndo Chris huyo makumbato pale. Da, mama apendi huyo. Huyo akasonya akaondoka. Sasa ile penzi linogo anatembea. Wale ambao walishamuona Tande yule simsema aliachwa. Mara Tande akiwa ametulia kwake, anabishiwa mara mrembo anamkumbatia, wewe niache vipi wewe? Da, anagongewa tena na mwamba mbea. Sasa wewe kaka, mimi nimefanya mpango nikulete demu, wewe humtaki, unataka demu ambaye hakupendi. Sasa ndo nini dogo? Wajipoteza mwamba. Utakuja jiua tu. Da. Mwamba kuongea chochote ilibidi tu anyamaze tu. Ah, movie linatutupa siku iliyofuata. Sasa awe akawa anamchekelea tu. Mimi nilikwambia tena bro, achana naye huyo hakupendi. Sasa unaona vile vimetokea. Ah, jamaa akatoka amekasirika kino. Watakuja kufa. Haya, tunamkuta mama Ajoke akiwa amemfuata Tande kumwombea msamaha mtoto wake, tafadhali yule ni mtoto tumuelewe. Jamaa akiwa bado anapiga zake mbili tatu anatembea tembea, mara kawaona hawa Paula na Mario sasa. Da! Penzi ndo limenoga kishenzi huku. Siku iliyofuata wakaitwa na principal huku. Principal akamwambia kuwa ile transfer ambayo ilikuwa anafaa ende yayo, nimehamisha, unafaa uende wewe. Cause mimi nimeona tu hapa wewe utaharibu kazi. Cause kila siku wanachelewa, sielewi shida nini. Jamaa kwa anataka lakini ilibidi akubali. Ah, mimi wewe, mimi nimekwambia ni yako. Siku iliyofuata huko nako harusi mfika, mama hapendi huyo. Amesinywa kishenzi yani. Da! Hapendi, lakini ilibidi tu atoe baraka. Akawabariki muishi milele kwa shida na raha. Harusi huko yani da. Haya. The day next tunampata Tande ndo anajitayarisha akaondoka. Kufika akakaribishwa na mwamba fulani hapa na mwanadada anaitwa Lilian. Wakaongea pale karibu. Jamaa kufika akampigia mwamba, sasa huku mambo yameenda poa, lakini da mimi sijazoea tena maisha huku du. Jamaa akamwambia usijali bana, ndo mambo yamechange hivyo. Mara akakata simu akawa ametembelewa na Lilian. Ah, wakaongea pale maneno mawili matatu pale. Sema kaanza kuzoeana pale. Haya, tunaonyesha huku mwamba anajitayarisha ili aende zake kazini. Ah, tunatupuku kwenye saluni fulani. Lilian anamuona rafiki yake ambaye alisoma naye. Rafiki yake nani? Ah, kumbe ni Ajoke ba. Ah, vipi?
Acha nikusuke fasta ili tuongee, unajua nakumisi kitambo. Au wakasukwana pale. Baada hapo wakapatana kwa Lilian. Waongee, wakaongea maneno matatu, waambia nakwambia mume wangu yani penzi letu limenoga yani mahaba ndindindi full bando yani 10 GB. Mbona kama nimekushtua? Ah, mimi mume wangu yani hatuelewani yani ananyanyasa kwa ati sipati mimba. So mambo yamekuwa mabaya yani simuelewi. Kila siku akija nafoka ni da. Ndio hiyo ndoa yangu, au sijali, mambo yatakuwa sawa. Ah, kuongea hivyo. Akamwambia acha sisi nikuitie mume wangu. Genge. Ah, najua utaamini chini utaona. Mme mwenyewe nani? Mme Ntande bana. Ajoke siamini. Wakajifanya kama watambuani hapa. Mara akataka kuondoka, akamwambia, wewe usiondoke. Unajua mume wangu ni mtu mzuri kwa kupika, sio nataka uonje chakula chake. Hakuwa na jinsi, ikabidi asubirie tu. Ah, Tande akapiga simu kwa rafiki yake hayo. Mwanangu, kumbe Lilian na Ajoke wanajuana, ni marafiki bana. Ah, akamwambia we inabidi uongee ukweli, si wakashtukiza. Huku tunamtupa kwa Ajoke amini. Kwa hivyo Tande amekuwa tajiri kivipi? Mbona hata siamini? Ndio hivyo. Ah, mara mume wake akaja anamkumbatia kwa nyuma. Wewe nimesema niache wewe. Wewe shida yako nini? Sikumbatiwi na wagumba mimi. Na sasa kwa taarifa yako, na mke mwingine nataka nizalie, sio mgumba, pumbavu wewe. Akajichenga. Huku tunatupwa penzi limenoga kishenzi huku kwa Lilian na Tande. Wajua mume wangu mimi kuna kijambo nitaka nikwambie ila ni nani? Wajua ndoa ya rafiki yangu Ajoke ni mbaya. Anasema mume wake yani hataka kumuolewa kisa amekaa muda hapati mtoto. So mimi nataka tumsaidie. Sasa tumsaidiaje? Sasa ni mambo ya Mungu jamani hayo. Sasa hata sisi tumsaidieje? Ah, hata kama ni mambo lakini tumsaidie, tujaribu kama utaongea na mume wake. Haya. Siku iliyofuata Ajoke si akaja huku kwa Mwamba, akamwambia Lilian hayuko, ngoja fuata nini hapa? Lilian ameniambia hayuko, ndo maana nimekuja. Nimekuja nikuombe msamaha tafadhali, yani naomba tu unisahau ya nyuma, unisamehe turudiane. Akashangaa vipi wewe? Ah, akamfukuza jamaa akamtoa, wewe toka kwangu wewe. Usiniletee shetani mchafu hapa. Ayo kuja jamaa akamuelezea. Hasa yule jamaa, mimi nilikwambia achana naye yule mtu, wewe una shida gani lakini wewe? Mara akapigwa simu na Ajoke kwa mume wake anamnyanyasa aende akamsaidie. Jamaa akawa anataka kwenda. Eti nini? Wacha acha kupelekwa na mwanamke. Kwani umeruka na akili wewe? Tumia akili naye. Huku Ajoke akaja kwa Lilian anamwambia ati mume wake amekosana, so ankuja hapa ili wamstiri. Jamaa kumwambia mume wake, wewe unasema nini? Kidogo tu tukaongee kando. Kumwambia jamaa, kwambia yule alikuwa ex wangu siku za zamani, ile nilikwambia paka tukakosana, akaniacha paka ndo ikabidi nifanye transfer nikaja huku. Lilian kusikia hivyo nakwambia aliyewaka kinoma. Nini? Acha nikamfukuze. Achana naye. Yawe alipita, so tugangeaje wewe, achana naye tu. Da, ikabidi wakaelewana. So akawa wameelewana pale sasa, every day mambo mazuri, wanakula pamoja. Mara mlango ukagongwa pale. Gange nani huyo? Chris ankuja. Vipi mwamba, poa? Mimi nilikuwa nikuja tu kuambia ukweli. Huyu hakuna swala la kwati yeye ni mgumba, mimi nampiga. Huyu aliniambia tu yataka tuachane ili aje arudiane na wewe. Nini? Ah. Yaani hawa wachawi ndio hawa yani. Da. Jamaa kamwaga mtama yani kwenye kuku wengi, ikawa ngori si ndio? Da, jamaa kadichenga. So umeona jamaa katoka nje akaongea na Chris. Huyu Lilian akakasirika akamtimua, wewe unataka kunichukulia bwana? Shenzi ni toka. Kumbe wanawake pia na hivyo hivyo. Haya. After hapo nakwambia huku penzi limenoga, nakwambia da. Huku Chris akamfukuza kabisa ni Ajoke, akamwambia hapa fo utoke, maana nyumba nimeiuza sasa, nimeamua kuhama niende zangu Marekani. So uondoke, wenyewe watakuja kuchukua nyumba yao. Haamini Ajoke, limemshuka shuu. Akabaki kumkumbuka zile moments alizokuwa na boy wake, walikuwa wanapendana, ambaye alimpotezea tu sababu ya pesa. So movie linatufunza yani, mtu atakaye ana pesa, wewe usithamini pesa, thamini upendo wa dhati, maana pesa huisha na mambo hubadilika. So asante kwa kutazama huu nyama. Ningeomba subscribe, share, like, comment kama umeupenda huu nyama.